Anaonekana kwa RMO hapo, ehe, ili muweze kutosha vizuri.
Wakati mwafaka ili yaweze kuleta manufaa. Lakini swala lingine nimesikia pia mmegusia masuala ya madeni. Naamini wako wanaodaiwa katika vitu ambavyo wanaagiza, basi na mimi nitoe rai kwenu wote, kama unafahamu kwamba unadaiwa katika ngazi yoyote, hakikisha umelipa madeni hayo ili kuwawezesha wenzetu MSD waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi. Maanake kama fedha ziko nje, basi ufanisi unaweza kupungua. Kwa hiyo lipeni madeni mnayodaiwa ili kuweza kuongeza zaidi ufanisi wa utendaji kazi wa MSD. Lakini pia nafahamu kwamba wakati mwingine MSD pia kwa upande wenu mnapata fedha kutoka serikalini kwa ajili ya kuleta bidhaa huku kwetu, na pia kipindi cha nyuma kulikuwa kuna kaucheleweshaji fulani. Basi naomba na nyie mnapokuwa mmelipwa aidha madeni au mnapokuwa mmeletewa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa hivyo, basi tunaomba mtumie vizuri muda kwa ajili ya kuharakisha kuvileta katika vituo vya kutolea huduma za afya ili viweze kutekeleza kazi na maono ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake wa Tanzania. Wahusu moja kwa moja. Kwa mfano ukitazama katika kuzalisha, mmesema lazima mpate malengo ili yasaidie unazalisha kiasi gani kwa zile bidhaa ambazo mnazalisha ndani ya nchi. Lakini katika kununua kutoka kwa wenzenu wengine ndani na nje ya nchi, lazima upate malengo ili uweze kununua na kuhifadhi au kutunza kile ambacho kinahitajika na baadaye kuweza kukisambaza. Niwaombe katika hili kuhakikisha na nyie mnajiimarisha zaidi, kuvileta kwa wakati, kuvifikisha kwa wakati ili viweze kutumika kwa wakati mwafaka katika vituo vyetu. Lakini kuhakikisha kwamba vile mnapoviagiza kutoka maeneo mengine vinazingatia taratibu za afya bora, afya nzuri, kwa maana ya watumiaji wasije wakapata matatizo kutokana na bidhaa zile ambazo zinaagizwa au zinazalishwa mahali fulani. Natambua kwamba ziko mamlaka zinazodhibiti masuala hayo na zinafanya kazi nzuri sana, lakini hapa ni katika kukumbushana tu kwamba afya zetu sisi wa Tanzania zinawategemea sana MSD, kwa sababu tukija kule kwenye vituo tunakutana na mashine au mtambo au kifaa tiba ambacho kitatupima afya zetu, kitapima vipimo vya aina mbalimbali kujua tunakabiliwa na nini katika miili yetu, na baada ya hapo tutakachokwenda kupewa kama matibabu kinatoka kwenu vile vile. Lakini tukipewa kitu ambacho hakiko sawa, maanake tutaathirika zaidi badala ya kupata nafuu au kupona. Kwa hiyo mna mchango mkubwa sana katika afya na uhai wa Watanzania, afya na uhai wa Wanakatavi wote. Na ndio maana katika hili nimeendelea kuomba kwamba tunaomba mambo yenu yaende kwa usahihi zaidi, kwa uimara zaidi na kwa ufanisi zaidi, ili kuweza kuendelea kujenga afya njema kwa wananchi wetu ili waweze kuendelea na majukumu yao vizuri. Lakini swala lingine ni hili swala mlilozungumzia la makisio sahihi. Niwaombe sana wakuu wa vituo vya kutolea huduma za afya kwa namna ambavyo mnaelekezwa. Mimi nafahamu kwa uzoefu nilionao serikalini, miongoni mwa idara au sekta ambazo zinapata mafunzo mengi, maelekezo mengi, usimamizi wa karibu ni sekta hii ya afya. Kwa hiyo naamini kabisa katika hili, namna gani ya kufanya makadirio ya vifaa unavyohitaji, dawa unazohitaji na mambo mengine. Naamini kabisa wakuu wa vituo vya kutolea huduma mnafahamishwa au mnafundishwa sana au mnakumbushwa sana kupitia kwenye semina na mikutano mbalimbali. Na kwa maana hiyo tumieni vizuri mafunzo na maelekezo hayo mbalimbali kuhakikisha kwamba mnafanya makadirio mapema na mnayawasilisha mapema ili wenzetu MSD waweze kuyachukua mapema nao kufanya mipango yao mapema, vinavyoagizwa viagizwe kwa wakati, vinavyozalishwa kwa wakati, visambazwe kwa wakati na vitufikie sisi wadau wa chini kule tunaovitumia kwa wakati mwafaka kulingana na matatizo ya kiafya ambayo tunayo.
Cheza kwenye availability ya asilimia 30 mpaka 40 wakati ule, na alivyoingia aliingia moja kwa moja na nguvu kubwa ya kuanza kufanya uwekezaji. Na kama mtakumbuka, tunasema mwaka jana wa fedha bajeti ya bilioni 200 ya dawa tulipata yote, kama mnakumbuka, na tumeendelea kufanya uwekezaji na kuboresha upatikanaji wa dawa na kuboresha kuagiza kwa dawa na kuboresha usambazaji, ambapo mpaka sasa hivi ninavyoongea tunaongelea Upatikanaji wa dawa wa 70% na tunaendelea kupanda. Kwa hiyo utaona, na nikisema upatikanaji wa dawa wa 70% mlioko kwenye tasnia mnaelewa kwamba tuna bidhaa ashiria zile tunazozipima ambazo nazo zimeboreka mpaka zimefika 382. Kwa hiyo zile 382 tunazozipima ambazo ndio zile bidhaa muhimu kabisa, tunasema mgonjwa akikosa hizi kituoni maana yake tuna riski ya kupoteza maisha. 382 ambazo ndizo tunasema tukipima sisi leo kwenye store za MSD zinapatikana kwa 70%.